Matabe kumkabidhi mtu moyo wangu, kuamini mashemeji, kusema ni wa kwangu peke yangu, tena nimekoma. Nimeambiwa kwamba ukimsifia tu mkuu wa mkoa anakupa hela. Baba, hizo hela zitakuisha. Unajua sisi Wasukuma huwa hatujui kusema kwamba unanukia vizuri. Msukuma akiwa anamsifia mtu tunasikia mkuu wa mkoa unanuka vizuri wewe. Nimekoma. Nilijua nimeisha kuwa superstar. Yaani nikija hapa watu mtazimia, wengine mtarusha mawigi, kumbe hata mnijui. Nimekoma. Tulikuwa tunachati mpaka saa 8 za usiku, tunaambiana kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata wewe. Tukawa tunaitana baba G, mama G, baba G, mama G. Nimekoma. Sasa hivi naitwa Dear Ex. Nimekoma. Unajua watu wengi wanasema kwamba mapenzi yanauma. Ngoja niwaambie, kuna vitu vinauma. Hivi ulishawahi kwenda ugenini, uko na rafiki yako, mmekaribishwa chakula, ile mnaambiwa tu karibu chakula, unamsikia rafiki yako anasema sisi tumeshiba. Sisi na nani? Umeshiba wewe na nani? Mnasema mapenzi yanauma. Hivi ulishawahi kuachwa alafu gesi ndani imeisha? Kama nilivyoachwa mimi na Mama G. Unajua makanisani siku hizi kumekuwa na tabia moja nzuri sana kwamba mchungaji anaweza akawa anahubiri, waumini wanampelekea sadaka. Sasa mchungaji wa kanisani kwetu inategemeana sadaka ni shilingi ngapi. Ukipeleka sadaka ya shilingi 10,000, maombi yanapanda juu. Ila mchungaji akiona sadaka ya silver, maombi yanashuka chini. Njoo my brother, njoo. Sasa wewe simama hapa. Nahubiri mara ya kwanza, shika 10,000 ya mfano hapo. Shika tu 10,000, tunaashumu. Nahubiri mara ya kwanza, Ukakope kwa mkuu wa mkoa, unaikopa serikali. Kuwa serious. Alafu watu wananiambia eti Matabe, badilisha suti, suti ile ile tumeichoka, wivu tu. Eti mimi siwezi kuwania tuzo za nini? Za nini? Njaa tu. Eti mimi siwezi kupaka makeup, siwezi kutengeneza kucha, kucha zangu mimi ni natural. Natural. Njaa tu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watu wamenisema sana kwamba nibadilishe suti. Sasa babangu kwa huko hapa, ukinichangia shilingi 50,000 tu naenda kubadilisha suti. 50,000 tu baba, nibadilishe suti. Kiukweli nisiwe muongo, hata mimi hii suti imechoka mwili. Imagine suti kila siku inavaliwa. Suti haipumziki. Asubuhi kahira connection hizo. Mwakani Matabe mbunge. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kahira baba, kahira, Mheshimiwa mkurugenzi. Mtu wa maana kabisa wewe. Eti Matabe. Jamani, 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu, 10 ya nne, 10 ya baba nalala chini, 10 ya tano. Asante sana baba. 10 ya kwanza. Sirudi Mwanza. Sirudiani na ex wangu. Uliniacha mbwa wewe. Sasa hivi nimeshapata mahela. Jamani, mlete sadaka sasa. Mlete sadaka. Haya. Kaka njoo. Father, brother. Wewe kaka njoo. Nimetoka hii hela nimepewa na mkuu wa mkoa. Hii ni hela ya serikali. Ishike kwa heshima. Sasa nawaonyesha mchungaji akiwa kanisani akiona sadaka shilingi 10,000 jinsi anavyohubiri. Bwana akasema sari sana, muombe Mungu, sari sana ndugu yangu. Leta sadaka, omba sana. Mchungaji akishaona 10,000 unasikia haleluya kanisa. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni malaika.
Mwambie mwenzako utakwenda mbinguni. Haleluya. Sasa hapo mchungaji kaona shilingi ngapi? 10,000. Sasa itokee mchungaji anahubiri, mtu akaleta silver, maombi yanashuka chini. Nahubiri mara ya pili wanaita silver, umetoa wapi? Bwana akasema sari sana, muombe Mungu, sari sana ndugu yangu, siku zako zimekaribia. Mchungaji akishaona silver unasikia, watu wa Mungu, naomba tuwe serious na ibada. Watu wa Mungu, nataka niwaambie mbinguni sio Kagongwa. Ningekwambia ila nikikwambia, oh, ananipenda, amenileta na kwenye tuzo. Ningekwambia ila nikikwambia, oh, ameniita getoni kwake, amesema hatuendi kufanya kitu, anataka akanione tu. Ningekwambia ila nikikwambia. Jamani, asanteni sana. Naitwa Matabe, nimekoma. Asanteni sana.